Na mchezo umetamatika na mnyama ametinga fainali mara ya pili. Tuko na mashabiki wa Simba wengi wamefurahi kweli kweli. Bwana, mambo vipi kwanza?
Bwana, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu, ya mambo yanaenda kama kawaida, tunashukuru Mungu.
Ubaya bwela.
Ubaya ubwela. Hatuishi hapa mpaka medali.
Na imetimia.
Na bado fainali ambayo itakayofanyika wapi? Kwa Mkapa. Hapatoshi hapo ndugu yangu.
Mnaanzia Morocco.
Tunamalizia kwa Mkapa. Ardhi ya Mama Samia. Aise. Mungu atupe nini sisi wana Simba?
Hivi wana Simba mkiambiwa kuhusu VAR sasa hivi mnaelewa nini bwana?
Aise, iendelee kuwepo. Iendelee kuwepo kwa sababu gani?
VAR
Iendelee kuwepo.
iendelee.
Iendelee kuwepo. Imeona kusema kuna vitu ambavyo vimefanyika fanyika pale, lakini nakwambia hapana. Ili sio goli. Twendeni chezeni mpira mpaka tupate goli kweli la haki kama walivyopata wenzenu kule kwenye ardhi yao. Kila nakwambia hii sio penalty, sio. Iendelee kuwepo.
Lakini mara kwanza walipopata penalti ile bwana ni kama mlipaniki kweli kweli.
Walipopata wao? Tulipaniki na kweli unaona imeonekana kwamba sio penalty. VAR, yani VAR ilikuwa pamoja na sisi wana Simba.
Na ilipokataa penalti yenu vipi?
Ilikuwa sio penalty ndio imekataliwa. Ilikuwa sio penalty ndio imekataliwa. VAR hadanganyi kaka. VAR hawadanganyi.
Kwa hiyo VAR iendelee.
Iendelee kuwepo. Simba tuko finali leo. Wafi bila VAR hapa, njia tafanya zingekuwa nyingi sana.
Bila VAR?
Bila VAR njia tafanya zingekuwa nyingi mno. Mno. Mwisho wake unashangaa tungekuwa 2-1, tungeenda maana ingekuwa yani mambo ingekuwa mengi tu. Kwa hiyo tunashukuru VAR kuwepo na iendelee kuwepo.
Semaji la Kafa litamba kweli kweli kabla ya kuondoka Bongo hapa. Unamwambia nini kwanza semaji?
Mungu aendelee kumlinda milele huyu msemaji. Jamani, Simba tuna watu. Moja kati yetu tuliokuwa naye yule msemaji wetu. Aise, achana naye. Na mwaka huu tutambeba juu juu. Dar es Salaam tutamzungurusha.
Nani semaji?
Semaji la Kafu tutambeba juu juu. Kwa kesho hapo airport hapatoshi. Mapema. Sijui wanafika saa ngapi, mimi saa 12 niko airport ndugu mwandishi.
Kufanya nini?
Sina subiri ndugu zangu. Familia yangu naisubiri kesho airport saa 12 asubuhi. Kabla sijapata ratiba ya Simba wanafika saa ngapi airport. Mimi saa 12 niko pale airport nasubiria timu yangu, nembo ya nchi.
Maneno yalikuwa mengi sana kwa Jean Charles wa lile goli alilokosa kule Zanzibar, lakini goli lile lile limewapeleka hatua ya fainali. Unamwambia nini?
Yaani huu mpira kuna watu wanaangalia tofauti kabisa. Na ndio maana baada ya kukosa ile goli Jean Charles Ahoua, haikutumia dakika 5 tukawapostia goli la Fernando Torres akiwa Chelsea. Kama vile vile tukawauliza, je, huyu na huyu hawa watu mnawaonaje? Kuna mtu ana miguu miwili na miguu mitatu, hao wako sawa? Na nani mwenye CV kubwa? Tukampata nani? Fernando Torres. Amekosa goli. Yeye nani? Na bado mtoto mdogo ana vitu vingi vya kujifunza. Tukamwambia wewe bado mchezaji wa Simba na tunakutegemea. Na mechi ijayo unaanza, wewe ndo nembo yetu. Leo amecheza, kaonyesha kitu alichokuwa nacho. Fadu kaambia mdogo wangu njoo nje, pumzika. Debra Fernandez Mavambo nenda kacheze, kamalize shughuli. Tumeenda kwa mpango mikakati. Ujue Simba sisi tunacheza, tunaangalia na aina ya timu tunacheza nayo. Leo tumeenda mpango mikakati. Sisi tayari tunaongoza goli 1 kutoka kwenye ardhi ya Mama Samia. Tumekwenda kule tunatafuta tasare tu ya aina yoyote. Twende finali. Hatuendi kwenda kucheza mradi tucheze. Tunakwenda kwa mikakati. Twende tukacheze. Lengo na matumaini ya wana Simba wote wanataka kucheza finali. Haitaki kuona Simba sijui imecheza mpira mwingi afu imetolewa. Simba leo tumeenda kwa target hii, tunahitaji kucheza finali. Tunachezaje? Fadu tuambie wewe tunataka tuchezaje twende finali. Msijali vijana wangu, tunakwenda hivi. Mpanzu mwana leo hajakimbia sana. Kibla Yesu muona kama watu wanajiuliza mbona kama amefungwa kamba? Hapana, ni mipango mikakati imepangwa na Fadlu Davids, kocha mwenyewe, kocha wa mpira.
Wengi walimbeza wakati anaingia Dar es Salaam, wakasema hajai kuwa kocha mkuu.
Walimbezi hao. Sawa, hajawahi kocha mkuu. Hapo tutawauliza dakika ya mwisho. Huyu kocha msaidizi mpaka leo hii timu kapewa wachezaji wageni, yeye mwenyewe mgeni, kila kitu kilikuwa kimebadilika Simba, lakini yeye mpaka sasa hivi ndio timu pekee kutoka Tanzania inashiriki michuano yote toka ilipoanza ligi mpaka leo hii. Mtaje timu nyingine, timu gani?
Sijaona bwana.
Mwaka wengine wote wameshanjiana, wengine robo finali, wengine makundi, wengine wote wamesambaratika. Simba pekee ndio timu mpaka leo hii inashiriki michuano yote iliyoanzishwa na mpaka leo hii.
Mnamkumbuka Chama?
Chama labda chama cha CCM ndio chama chetu kingine, chama kingine chama gani?
Nasikia kule anasema, nasikia kule.
Nani? Hatumtaki kwanza, mwacha baki huko na simu na wala asirudi. Anatutia nuksi. Sio mwana alipoona upande wa pili kule. Kawatia kidonda savichari.
Uchebe vipi bwana?
Safi safi.
Mambo yanaenda?
Tuna furaha kwa sababu tumeingia fainali iliyo bora. Ni fainali ambayo tumekwenda kuingia ugenini. Umeona, lakini pia fainali hii umeona tunaenda kuianzia ugenini, tunaimalizia nyumbani. Kwa mimi niwaambie tu wanachama wa Simba wazidi kufurahi kwa sababu hii furaha bado haijaisha. Lakini pia nimpongeze kocha wangu Fadlu David, ni kocha bora barani Afrika kwa sababu kwa alivyochezesha leo mechi, yani amefanya mambo makubwa sana. Lakini tu niwaambie, umeona, pia niwapongeze TFF. Unajua TFF waliona Simba na majukumu ya taifa, wakaacha mambo ya ligi kwanza tusicheze. Yaani Yanga na timu nyingine akawa wanacheza ligi, sisi tukawa tunaliangalia taifa. Umeona? Na leo hatukuweza kumwangusha mama. Mama ametupa ndege, ametupa malazi, ametupa kila kitu. Kwa nini tumwangushe mama? Sisi sio kama wao, hatutoishia kuvaa uzi, kuvaa zile nyuzi zile za stationary kwa sababu wao hawajavaa medali, wao wamevaa nyuzi za stationary. Sasa tunamwambia mama tutampelekea medali ya dhahabu. Yaani sasa hata ukiwaambia wale Yanga wale, leteni medali zenu, basi hawezi kukupa kwa sababu medali zile zikikaa ndani ya miezi 6 tu zinaota kutu. Sasa sisi tunapeleka medali ya dhahabu, lakini pia tunamuenzi, umeona, rais wetu marehemu, umeona, Magufuli, tunalipeleka kombe kaburini. Umeona, kwa sababu alitutabiria mwanzo, aliwaambia timu za Tanzania mtuletee kombe, lakini Simba ndio waanze.
Mnaenda kuchukua kombe mbele ya RS Berkane?
Kwa hiyo tunashukuru ndugu yangu. Yule, yani kwa timu ambayo RS Berkane na Simba nilivyoiona leo, ubingwa tayari. Yule aliyekuwa hajasonesha suti aanze kusonesha suti.
Za nini tena Uchebe?
Sisi ubingwa.
Suti za ubingwa?
Sisi hatuwezi kupiga PA kupanda kwenye gari, tunaenda kulichukua South kwa ligi. Umeona? Hili ni kombe la Afrika Mashariki na Kati, wanatakiwa marais wote waliguse hili kombe. Umeona? Lakini uzuri wa fainali yetu, wa fainali ya Yanga uliona kombe uwanjani. Nawaambie tu wa Tanzania waje waujaze uwanja Benjamin Mkapa, waje walishuhudie kombe live, kombe la shirikisho, kombe la kafu. Na mara hii mimi nakwambia taifa itapepea. Umeona, Tanzania itaandika historia, tunaenda kuchukua kombe. Hili kwanza ni kombe jipya. Umeona? Katika kombe hili wa kwanza alichukua Zamaleki, wa pili ni sisi. Kwa sababu baadaye sheria zilibadilishwa. Yaani wa shirikisho shirikisho, wa klabu bingwa klabu. Sio kipindi kile Yanga katolewa klabu bingwa kaenda kucheza shirikisho. Sisi tumeanza tangu hatua za awali shirikisho. Yaani sisi ni halali kubeba ili kombe. Mimi niwaambie tu Watanzania tusherekeni kwa pamoja. Na pia tunampa hongera nyingi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hatojuta ile ndege na pesa aliyotoa mbele ya Simba. Sio kama Yanga walipewa ndege wakaenda wakaliacha kombe ugenini. Sisi kombe tunaleta Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante sana.